Mapigano makali ya polisi katika mji wa Ongata Rongai yalisababisha kifo cha mvulana wa umri wa miaka 12. Kijana huyo anayejulikana kama Kennedy Onyango alipigwa risasi kifuani, na kulingana na familia mwendazake, Kennedy alikuwa akirejea nyumbani wakati alipokumbana na mkasa huo. Na wakati huo huo, watu 10 wamelazwa katika hospitali ya Ongata Rongai wakiuguza majeraha ya risasi kutokana na maandamano ya hapo jana. Mwanahabari wetu Rose Wangoi analikunjua jamvi.
Amebaki huko.
Jacinta Anyango ni mwanamke aliyevunjika moyo. Mwanawe wa umri wa miaka 12 hayupo tena. Kennedy Onyango anadaiwa kuuawa na polisi huko Kware, Ongata Rongai Alhamisi jioni. Marehemu alinaswa katikati ya makabiliano ya polisi walipokuwa wakiwakimbiza waandamanaji waliokuwa wakijaribu kupora maduka. Kulingana na familia, Kennedy aliondoka nyumbani mwendo wa saa 9 mchana akisema angeazimu kitabu kutoka kwa mwanafunzi mwenzake. Kufikia saa 12 jioni, Kennedy alikuwa hajarudi nyumbani na mama yake akawa na wasiwasi. Picha na klipu za video zilizunguka kwenye mitandao ya kijamii zikimwonyesha mvulana aliyevalia tisheti nyeupe na suruali nyekundu iliyotapakaa kwenye dimbwi la damu.
Mtoto wangu hajui mambo ya maandamano. Mtoto wangu alipatikana akiwa anaendea kitabu. Sijui ni wapi, sijui ni korido gani. Mtoto wangu amepatikana na risasi.
Jacinta anasema alijua kuhusu kifo cha mwanawe kupitia klipu hiyo. Kulingana na familia, Kennedy alipigwa risasi kifuani.
Alikuwa na jirani. Leo ndio nimeconfirm, jana nilishindwa. Leo nimempata amelala. Hapa hakuna nyama, hapa imebaki mfupa white, hakuna nyama. Sasa ndio daktari akaniambia huku pia ni kama imetoka, imeoboka, ni kama shimo kubwa. Sasa wanasema kama ni risasi, wanasema labda si moja.
Kennedy alikuwa mwanafunzi wa darasa la 8 katika shule ya msingi ya Ongata Rongai. Alikuwa msanii mwenye kipawa ambaye alipenda kuikuza talanta yake.
Mtu yote tu anajua yule umri haisi enda maandamano. Mtu yote tu yule umri haisi iba kitu. Mtoto wangu apate haki yake. Hiyo ndio ombi langu.
Watu 10 kwa sasa wanaendelea kupata nafuu katika hospitali ndogo ya kaunti ya Ongata Rongai. Kulingana na msimamizi, watu 6 wana majeraha ya bunduki. Rose Wangoi, NTV.